Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania umetamatika. Nipo na mwana Yanga hapa, anafahamika kama SHABIKI KICHEFUCHEFU. Vipi, kwema?
Kwema ndugu mtangazaji, kwema kabisa.
Pila biriani umeliona?
Wapi? We, pila biliani liko wapi?
Wanakwambia kwa pira hili lililopigwa leo hii dhidi ya JKT Tanzania, mnyama mkali anakwambia hakuna wa kumzuia kufika hata robo katika kundi lake.
Waliona wameona mpira wenyewe? Waliona wameona. Yaani kwa kwa pale hakuna. Na hiyo asema robo hiyo utaisikia kwenye TV tu.
Wanasikia vipi?
Kwenye TV tu. Hamna timu pale kufika robo.
Lakini kwani pira hujaliona?
Serious mnakwambia. So mimi tu, wengi wameliona pia, wengi wameliona.
Ila
Pale kwa timu ile hiyo na mimi pale. Niona mimi pale. Pele robo ya unga au robo ya ngano, sio robo ya kimataifa.
yani
Robo ya unga ya ngano unaweza ukafikia, lakini sio robo ya kule, uongo huo.
kimataifa robo hawatoboi.
Watu tusiongopeane, tunajua mpira wote bwana.
Mnajua.
Tunajua hata kama hao ndio wanacheza huko na ndio viongozi huko, lakini tunajua mpira wote, tusiongopeane. Hii timu hapa robo hamna. Yeye yenyewe umeona Zofia, bila mambo yetu yale tusingetoboa hapa. Hii mechi yenyewe umeiona jinsi ilivyo.
Lakini uwezo wa wachezaji umeonekana, kwa maana pira lilokuwa linapigwa lilikuwa linapigwa pira kubwa sana. Hata JKT kwa muda fulani kama walikuwa wameelemewa fulani, wewe kuona
Sasa kuelemewa na elemewa Manchester bwana, washangao JKT bwana. Mpira mimi nimekwambia hivi, kwa nilichokiona mimi kwa mawazo yangu na macho yangu na akili yangu hapa robo hapa hapa zilongwa mbali zitendwa mbali, hapa hakuna.
kwa wachezaji umeonaje?
Ovyo tu.
Uwezo wake kwa
Ovyo tu mimi nakwambia, hii sitoka kibu. Timu hii sitoka kibu. Hii
Panzu
wewe unataja watu ambao watawa wenyewe ukitaja wakisikia wanaguna. Mpanzu ndio nini sasa? Mpanzu mchezaji bwana?
mchezaji
Bwana wewe mchezaji mzee Mpanzu, mnakaa bandani mnatazama mpira wana Simba na Sonyo huko nyuma, nafikiri kuna wamelamba ndimu huko, kumbe kwa sababu ya Mpanzu. Mpanzu mchezaji.
unakwambia amechezewa Mpanzu, kiwango chake kimeshuka.
Sio kimeshuka yule mpira ajui, mbwembwe na maneno mengi na hasira zimekaa mbele tu. Mpanzu nani?
Mpira juu.
Wewe taja unajua mpira bwana. Kwa unanipunguzia mpaka sentence kichwani ukimtaja Mpanzu bwana. Mpanzu mchezaji bwana, Simba singechukua kombe hata mwaka jana, Mpanzu angekuwa ndio bingwa bwana.
Maana hata ukija kuangalia mnyama mkali Simba Sports Club, ubora wake jinsi unavyoendelea kuonekana na ndipo anavyoendelea kujionyesha kwamba kundi lake ni jepesi, sio kama ni
Ubora huo ubora wa timu gani zilifunga kwa ubora? Bado tungechekesha.
kwa timu zote zote hizo zote.
Timu gani zinazozifunga kule? Zile za kimataifa. Sasa zile unajua, ngoje kuambia kwamba kuna timu ambayo unajua timu yako ukitajiwa wala Simba anacheza timu fulani, Yanga anasema anacheza timu fulani, wewe lazima mwenyewe ujue kabisa mimi huku tia maji tia maji moyo unadunda, ni watu nikiwafunga atakafu anasema hii timu sisi tunaipaisha kinamba. Sasa pale Simba, mimi nakwambia Simba, Yanga, Azam, Singida, kwa hizi tulizozitoa huku tusihesabu, tuanze hapa kwa wanaume wenzetu hapa. Kama mimi Yanga binafsi nimepangwa na Waarabu. Timu zote tatu wenyewe Waarabu wenyewe rangi nyeupe. Sababu mimi mwenyewe Mwarabu.
Wamwe
Sisi Yanga wenyewe Waarabu.
Waarabu
Ukisema Dar es Salaam Young Africans lazima useme mitaa ya Twiga na Jangwani. Jangwani wanaishi kina nani?
Kwa Waarabu mnaenda kukutana.
Sio Waarabu weusi wala weupe.
Ile nakwambia Waarabu ni wagumu, hata msemaji Ali Kamwe.
Wagumu sio kwenye mpira, si fitina zao tushazijua bwana.
Fitna gani?
Waarabu kinachowabeba ni fitina Afrika, na kwa kuwa wanawekewa maandalizi mapema kwa mabingwa, na ndio maana sisi tunakuwa pole. Kwani hata jamaa zetu wa Makolo Zanzibar ilikuwaje?
Na ndio maana Simba pia wanakuambia kwamba katika mechi hizi fitna zinahusika, ndio maana wao wanatumia za kutosha, ndio maana wanafika mpaka robo huko.
Sio kwa timu hii sasa. Sio kwa timu hii bwana, hii FAI bwana wewe.
Kwa timu kubwa lazima watumie fitna.
Si umeona JKT mpira aliopiga? JKT mpira amepiga vizuri, sema tu, sema tu, sema tu aliyetuelewagi, lakini JKT mpira amepiga, mpo vizuri. Kwa ndugu zetu jirani hawa wanaotuona sisi tumekaa kundi gumu au kundi lao jepesi, mimi nakwambia ni hivi, iwe mwana Simba, mwana Yanga, mwana timu yoyote Tanzania anayesema Yanga ipo kundi gumu, Simba kundi jepesi, wewe mpira kwanza hujui.
Wao uamini kwa Yanga, Yanga kuwa na kundi gumu.
Yanga wewe huwezi kusema Yanga na kundi gumu. Kafu umetazama pia nensi ya timu na ubora wa timu, alafu na wale wenye vikombe ndio tumekaa sehemu moja.
Si inaonekana kwa miaka
Wale mapuyanga puyanga wote wamewekwa upande wa pili huko. Yaani wenye vikombe ndio tumewekwa sehemu moja. Hao ndugu zetu mapuyanga puyanga wamepangwa wote sehemu moja. Ila katika mapuyanga puyanga kuna mapuyanga wengine hapa tutaanza kulia mapema. Sababu tumeona game, tumeona yeye game ya JKT tumeona live hapa leo.
Tumeiona live leo. Afu kesho kutwa mtulie chini mwanze mtongopea timu Mpanzu, si Kibu, si nani, ili la kwenu. Tumehamia Zanzibar, tumewacha Dar es Salaam yapo. Jichanganyeni sasa. Wewe ndio kweli mzee. Hapa matimu kufika robo pale, wasiongopeane pale. Wasubiri tu wamnyanyue Mangungu wamsingizie anasaliti timu.
Yaani unasema mna kufika robo, wakati kwa pila hili wanakwambia kwa pila lilopigwa leo hii dhidi ya JKT ni kwamba linawapeleka robo hivi.
Pila gani bwana? Pila vuruvuru tu bwana wewe.
Pila biriani, pila minyamanyama.
Hamna biliani pale bwana, lile bokoboko bwana, biliani ndio lile bwana.
Wewe ulioni?
Hamna wewe, njoo upande wa pili Wewe njoo upande wa pili kugusa, achia twende kwao, kanyaga twende mpira magoli.
Zilikuwa zinagongwa sana.
Ndilo ndio siasa ya Yanga sasa hivi.
Nakwambia sasa hivi mpira huu agusa cheto ndio kwa Yanga sasa hivi kwa msimu huu hamna mna mpira butubutu.
Ah, huyo alikopo yule jamaa aliondoka Minuno huyo. Yule ndio alitufelisha. Lakini kwa huyu kocha aliyekuja, mimi nimeona ndio maana nakwambia ni mechi moja, mimi nakwambia huyu kocha hata kama hajafundisha nitakwambia huyu kocha mbinu zake nimeziona. Hii mechi ya mwisho nimeona kocha mbinu zake mbadala. Huwezi ukamchukua eti mchezaji namba 7 ukaenda kumweka namba 4. Eti mchezaji namba 11 ukamweka namba 7. Vuru vuru ndio yule kocha aliondoka. Sasa ile vuru vuru ile ndio naiona upande wa pili huku baina ya Matola na kocha wake, yani kila mmoja anataka kujiona yeye kifua juu. Nimeona mapema tunakwambia pale Simba kwenda robo haiwezekani. Timu aliyopanga Matola juzi tumeiona hapa.
Ndio.
Ile ndio timu ya Matola ile.
Sawa.
Umeona? Timu ambayo shirikiana yule mzungu ambaye nani Liliwaini yule alijipaka paka michoro humu kama biharusi yule. Make wenzetu wana kocha kama biharusi kajichora chora mikononi humu jindo Liliwaini, ASM mtajua wenyewe. Ndio tuliona ile mechi ya mwanzo kule. Na ndio maana kaona mechi ya mwanzo ya Simba ya kimataifa na mechi iliyofanyika Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Aha.
Mfumo, uchezaji, performing, yani tairi ile unaona ile ruka wachezaji kucheza inavyotakiwa. Yaani unaona kabisa sio ile. Inamaanisha tena kuna ule mfumo ule, asi niongee hapa, ule mfumo wa kumsaliti mzungu aondoke unaanza mapema. Gudi Matola tunakuelewa baba, wapeleke hivyo hivyo hao wasiojitambua.
Kwani hawajitambui?
Sisi Yanga tunajitambua bwana.
Simba hawajitambui?
Hawajitambui. Serious hawajitambui Simba. Kabisa kabisa. Na ndio maana huwezi kumkuta mshabiki wa Simba kamuuliza kuhusu kocha hapa haraka haraka atakwambia huyo kocha mtu umemwona pila la
Pila
pila biliani, pila biliani wapi bwana? Hamna cha pila biliani wala nini pale. Ile pila bokoboko tu. Na wewe si umeona game ya leo ile JKT?
au pila ugali. Au pila ugali.
Ugali gani sasa pale? Wewe pale unga no no no, dona Yanga leo unga mweupe bwana huo.
Ona. Sembe.
Sembe ndo ugali, sembe ndo pila la Simba ugali sembe huko.
Kwa hiyo pia ampigi pila biliani, mnapiga pila sembe, pila dona.
La sisi pila dona, yani pila dona yani lina mchanganyiko wa mataifa yani.
Ampigi pia biliani.
Ah, pila biliani wapi? Ukiona mtu anakula biliani, rojo rojo, hata kibambi apigi. Lakini pila dona la wanaume. Kwa hiyo Yanga ndio pila dona, Simba pila sembe.
Basi pila biliani tumwachie Simba mwenyewe.
Sembe si jeupe. Yanga tuna rangi nyeupe.
Hamna.
Hilo pila Simba hilo ndio pila, si pila sembe hilo.
Hiyo kama hiyo hapo hiyo.
Dona hilo sasa, dona rangi ya njano hamna.
Ipo kwa mbali.
Sasa kwa mbali dona la rangi ya njano hakuna.
Kwa mbali sana.
Kwa mbali kachukua hata mahindi ya njano sage utaona dona la njano lipo.
Rangi ya udongo ile. Ugali mchafu ule.
Hiyo ndo Yanga, yani dona, yani Yanga kama mwanaume kama ngangali. Yanga mimi na sababu gani kwamba hivyo ndugu mtangazaji? Yule kocha aliondoka alikuwa anapanga timu ovyo ovyo, kiukweli kabisa.
Alikuwa anavuruga mambo.
Kabisa kabisa. Uwezi tu ukamchukua Max ukamweka mbili, ukamchukua Edmundo ukamweka winga, Mudasiri ukatoa, ile ni vuruvuru. Ila kwa huyu kocha mimi na imani nayo alokuja sasa hivi, na yule kabla kuja yule Malawi, yule naye kocha. Yaani Yanga ina makocha, haina meneja.
Ni mtu na nusu. Ndio?
Atuongopea ni huyu meneja huyu nani? Yanga ina makocha. Huyo meneja kanaye wao. Kwani meneja sasa alikuwa Arsenal Wenger, Simba nani? Arsenal ilichukua kombe mpaka leo.
Hapana.
Sasa huyu meneja kaja Simba kuna kombe pale atakaingia. Yaani jitambueni nyinyi. Waulizeni viongozi wenu, kocha nani kati ya Matola na meneja yule Liliwaini yule alijichora chora kabi harusi. Sio mnakaa kaa tu huko. Lakini kwa hili chama lenu na mimi leo kwenda nyie robo, kwenda robo, kwenda robo. Subutu hamtoboi.
Kwa pia hii Simba ameisha.
Hawatoboi mimi nakwambia. Alafu sisi mnatuona tumeka kundi gumu ndio mtanuna nyinyi. Sisi wenyewe ni Waarabu weusi, wala sio Waarabu weupe wanakaa jangwani kule Moroko. Na sisi Waarabu weusi tunakaa Kariakoo, mitaa jangwani na Twiga. Kwani jangwani anakaa nani bwana? Sisi ndio Yanga kaka, kuipeleka mechi Zanzibar maana yake kwetu tumewatia makaburini, ule Mwarabu hatoki.
Mwarabu hatoki.
Yoyote mwanabwana.
Yanga unaiona wapi kwa kumalizia malizia? Kwa miamba mlikutana nao, kuna Al Ahly pale, kuna FAR Rabat pale, kuna JSK pale. Nafikiri una
Mimi kwa kifupi nitabaki na msemo mmoja tu, mtu kwao. Tucheze karata ya nyumbani tu. Yaani wana Yanga tusikubali timu itoke huko ije hapa ije kuchukua pointi kwetu kivyo vyote vile. Yaani kivyo vyote vile. Na jambo lingine wana Yanga tukae tukumbuke, tusijisahau. Tumsaidie kijana wetu Dube, amemkuta. Sio kiwango chake, Dube ana kiwango kizuri. Kumalizia pale watu ndio wamepiga pini. Kwenye kumalizia pale watu ndio wamempiga pini Dube. Na ili swala sio la kuficha, Azam na Simba nahusika.
Azam umefanyaje?
Azam na Simba nahusika kumbania Dube asipate magoli. Dube ana kiwango kizuri, anakaa kwenye position, mpira ukifika karibu na yeye tu una uwezo ukachange ghafla ukaenda sehemu sio ya kushinda goli. Ila ukiwa na macho mawili huwezi ukaona, tumia na la tatu utaona.
Kwa kuna vidubu asha fulani vimetiwa vichumvi chumvi vile.
Tusifiche hawa jamaa wamemloga. Maana nifiche nini sasa?
Tuseme kwenye mboga kuna vichumvi chumvi vimezidishwa pale.
Mimi ndo kichefuchefu sifichi, wamemloga Azam, wamemloga kwa sababu gani? Dube anatoka ile mechi anaenda nje pale anajinamia, amejimfika jaketi analia. Kuna msemaji mmoja nimemsikia toka Azam aliropoka kitu na bado, lakini watu wamechunguza, tumechunguza nyuma pazia, nyuma kapeti, nyuma huko kabisa, fukua fukua, wamempiga pini hawa jamaa wawili kumfelisha.
Wewe umejuaje?
Sisi wote wakubwa sisi bwana.
Ni wakubwa.
Kwani Yanga haina wazee?
Inao.
Haina watu wazima?
Wapo.
Haina wabambishi?
Wapo.
Hawana, hamna watu wanaona mbele. Tumeliona mapema hilo. Hapa tunawachia viongozi, tukiwaomba Dube, tugeni Dube yetu. Dube wetu tukamfanyia tunachojua sisi. Walichofanya na sisi tunaweza kufanya. Ila haya wanayotaka wao tutamaliziana. Na nyinyi Azam, huyu Dube atawaponza huyu.
Anawaponzaje?
Huyu atawaponza na tukigeuza vibao atawaponza. Nyie sasa hivi kaeni chini mjadili timu yenu miaka 9 huko hamna ubingwa wowote, hata kanda mbili hamja kubeba, hata kombe la maji ya chumvi hamna, ndio klabu yenye pesa, mna hela zenu, mna viwanja. Wewe kazi kazi si nani, kazi kazi si msemaji wa Azam. Kaa mjadili kwanza mnafeli wapi? Msikae mkaijadili Yanga na mafumbo mafumbo kama tupo chumbani hapa. Ile Yanga hata mkijadili nyinyi wenyewe ni washabiki wa Yanga, huko mnapiga hela tu. Nani asiwajua nyinyi? Hao wenyewe Yanga hao bwana wewe. Mtafutie nani wewe kiongozi pale Azam sio Yanga. Acheni hizo bwana. Kuiete kuna timu imeingia si hatua makundi inashangilia, watu tumeingia juzi tumechukua kombe. Nyosha maelezo vizuri, una historia timu yako au ushalamba askrimu zimekulevya hizo. Nyie mnamzingua Dube, mwacheni bwana naye atafute riziki yake. Yule binadamu kama nyinyi, nyinyi mnakosea. Mmemkosea mangapi Bakhresa? Timu haina kombe, mna kikombe kimoja tangia ianzishwe. Mbona yeye hawafukuza kazi? Nyie kuondoka Dube ndio mnaenda kumloga bwana. Mnazingua huko bwana.
Sasa bwana alikuwa ni shabiki kichefuchefu, shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Yanga. Kama alivyosema ni kwamba kwa pira hili ambalo amelipiga Simba leo hii dhidi ya JKT ni kwamba hatuioni Simba ikifika hata robo. Ina maana anaweza kaishia hatua hata za mwanzoni mwanzoni tu kwa timu hizi tatu. Ndivyo.
Kweli kabisa sio uongo. Na
Anaweza kumtoa pale unapoona hivi.
katika wanne waliokuwa kwenye mataifa.
No, nasemea kwenye timu zile alizopangiwa Simba, anaweza akamtoa Simba pale.
Sasa unafikiria kama wazo wako Simba atamfunga nani pale?
Oh. Kwa ya kwanza tu anaondoka.
Nakwambiaje kama ingekuwa mtoano hii unaona hii hatua tulioingia ingekuwa ndio mechi moja moja kwenu, hawa jamaa wangerudi. Kwa mtu mwenye kutazama mpira vizuri. Usiingie kwenye ushabiki wa kurupuka kurupuka timu pale bado.
Oh.
Na ndio maana taila ya mama ameikosa juzi hapa Taifa.
Ah.
Wewe wakati hawapendi hela.
Unapenda?
Hawataki hela.
Ah, unataka.
Sasa ile timu ile kapanga kocha mmoja katika kocha wale wawili kati ya Matola na meneja. Sasa kuna mmoja ndo kaipanga ile timu hapa. Kuna mmoja alipanga kule. Sasa tuambie alipanga hapa katika draw tukakosa pesa za mama. Ni nani alipanga kule tukapata hela ni nani? Ujue kabisa ni vuruvuru.
Sasa bwana, naweza nikasema huwa na shukrani sana, tusubirie mchezo wenu nyie kesho pia mnacheza.
Sisi kesho kama kawaida wapenzi wa Yanga na washabiki wa Yanga kwa pamoja tukusanyike, tuisupport timu yetu pale ilipoishia na tunapoendelea, na tuwasupport viongozi wetu. Kikubwa tudumishe amani kwa pamoja, tulipoteleza yote haya mapito ya Mwenyezi Mungu. Wote sisi ni Watanzania, tunajenga chungu kimoja, na bila amani hatuwezi kushangilia mpira.
Ah, okay.
Mpira ndio unafanya watu wengi kwanza, hata wagonjwa wengine wanapona. Wewe unashangaa kwa lego la juzi alipigwa kwa lile, kuna mtu kapona amana.